Huu wa masomo 2025/26 tumetenga au tunatarajia kupokea jumla ya maombi karibu 160,000. Kwa hiyo kwa sasa hadi tunapozungumza tuko karibu nusu ya safari yetu. Kwa mwaka huu wa masomo 2025/26 serikali imetenga kiasi cha bilioni 916.5 ambayo hii pesa hii imelenga katika kusomesha wanafunzi wasiopungua 99,000 kwa mwaka wa kwanza na wanafunzi wanaoendelea na masomo yao 170,000 kwa mwaka wa pili na kuendelea, au kitaalamu tunawaita continuous students. Tuna jukumu la kutoa elimu kwa vijana wetu, na tulianza zoezi hili kwa kupitia njia ya mitandao, tukatoka kwenye njia ya mitandao tukapita kwenye mashule, na kama haitoshi sasa tumeanza kampeni ya bega kwa bega kuhakikisha hatumwachi mtu.
Kuna nyakati hata sisi kama viongozi tunapata pressure. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba uniombee, dirisha limefungwa, naomba uniombee, nimeshindwa kusajili mkopo, nimeshindwa kukamilisha vielelezo, naomba uniombee. Sasa huwezi kumwambia mtu hapana, unamwambia nalichukua, nalifanyia kazi. Lakini sasa deadline ikipita utakuwa umechelewa. Nyinyi wanafunzi wa Mwanza mmepata bahati kubwa. Leo usitoke bila kujua taratibu na nyaraka zinazohitajika ili ujipange vizuri uje uombe mkopo, kwa sababu serikali yetu inayoongozwa na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan inatoa mikopo ya elimu ya juu. Hii inawezesha watoto maskini waliozaliwa kwenye familia duni na wao kupata elimu sawa na wale watoto ambao baba zao wanajiweza. Fikiria leo kaka yako wewe kwenye familia yako, mjomba wako, shangazi yako, isingekuwa kuna bodi ya mkopo, yumkini kwenye familia yenu kusingekuwa na graduate. Kwa mwaka wa masomo ulioisha 24/25, bajeti ya mikopo ya elimu ya juu ilikuwa bilioni 787 bilioni.
Kwa hiyo kumfanya mwanafunzi aende shuleni katika mazingira yaliyo salama, yaliyo comfortable, hafukuzwi fukuzwi huku kwa, yaani unajua yule mtoto aliyesimama hapo wakati wa sala, si mlimtizama hivi, angekuwa amevaa nguo imechanika hivi, kiatu akieleweka, angesogea hapa mbele. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo ambavyo hatuvipi umuhimu, lakini ni vitu vinavyompatia confidence mtoto. Na mtoto anapokuwa na confidence darasani, hajarudishwa ada, akiangalia amependeza, yuko smart, si ndio? Begi lake liko vizuri, hata akiulizwa swali kawaida ananyoshaga mkono hata kama jibu halifahamu. Kwa hiyo mwisho wa siku confidence ndio inayomtoa mtoto kutoka sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo mtoto anapokuwa na uhakika na shule yake inamsaidia yani kutengeneza IQ yake, ule wasiwasi wa kwamba hivi ni kwa ajili ya watu fulani tu vinaondokana. Kwa hiyo wazazi mlioko hapa, ninaomba mkawe mabalozi kwa wazazi wengine. Akaunti ya mtoto ni ya muhimu sana, ambayo tunaweza tukaitatua kupitia aina ya huduma zetu, na ndio maana tumejizolea wateja wengi sana, kwa sababu unapotengeneza kitu ambacho tayari kina watumiaji, si mambo yanakuwa ni safi eh? Ni sawa na nyie ambao kuna masomo mengi, lakini si kuna masomo ambayo yanapata wanafunzi wengi. Ni kwa sababu inawezekana ni urahisi, lakini nataka nisiamini hivyo, si ndio? Lakini inawezekana yanafikisha ndoto za watu sehemu ambao watu wanafikiria kufika. Kwa hiyo sisi pamoja na product nyingi tulizonazo, mtoto anapozaliwa tulitengeneza account inaitwa Junior Jumbo.
Elimu kuhusu mkopo. Elimu kuhusu mkopo tumepokea vizuri, maana inatuongoza namna ya kuomba mkopo, vitu gani vinavyotakiwa kwenye kuomba mkopo, inatupatia urahisi pia ili tuweze kupata mkopo kiurahisi na tunaweza kujifunza mambo mengi kuhusiana na mkopo wenyewe. Changamoto zilizopo ni kuhusu ukiwa unaenda kwa apply ule mkopo, mtandao unavyosumbua. Pia changamoto ya bodi ya mkopo itatue kwa kuna watu baadhi ambao hawana ule uwezo wa kufikia kile kiwango cha kuomba mkopo. Pia nimesikia serikali imeweza kutatua, mtu anaweza kuomba loans, nimesahau inaitwaje, akaomba aka-apply mkopo bure, lakini atakapolipokea bomu lake anaurejesha ule mkopo.
Wametupa namba ambayo unaweza kuwapata kwa normal text. Hii elimu ambayo nimeipata hapa sasa hivi itaweza kunisaidia huko mbele, maana sio kwamba watu wote mtaani wanajua kwamba hii bodi ya mikopo inapatikana wapi. Kwa hiyo mimi nitaenda mtaani, nitaongea pia na marafiki zangu, nitaelekeza namna ya kuweza kupata mikopo.
Na jinsi ya kuweza kuapply pia hata kwenye mikopo, na sio lazima kwamba uende stationary, hata wewe mwenyewe unaweza kuapply ukiwa na simu yako ya kiganjani na una bando.